Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Tunalitukuza jina la Bwana Yesu kwa ajili ya wingi wa fadhili zake siku hii nyingine. Tuombe. Mungu mwenye nguvu zote, Baba wa rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya wakati huu. Tunaomba tena kibali wakati huu mwingine. Jehova, tunakushukuru kwa kuweza kutusaidia siku hii nyingine. Ninaomba damu yako ikapite kwenye fahamu za mtazamaji wetu, kwenye fahamu za kwangu kama mtumishi wako Yesu wa Nazareti. Damu yako takatifu ikamiliki mazingira ya kwetu. Damu yako takatifu Yesu wa Nazareti ikatufunulie na kutufundisha vyema kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Damu yako ikatuponye, damu yako ikatuongoze, damu yako ikatusaidie, mapenzi yako yakatimizwe pande zote za dunia hata milele. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini na kushukuru. Jemedari wa vita, uinuliwe, uabudiwe, utukuzwe, upewe sifa daima. Asante kwa kuwa unaenda kutupa hatua nyingine zaidi. Amen. Basi siku ya leo Bwana Yesu ametupa neno ambalo kichwa chake kinasema heshima ya msalaba wa Bwana Yesu. Heshima ya msalaba wa Bwana Yesu. Tunapoongelea habari ya heshima ya msalaba wa Bwana Yesu, maana yake tutaongelea nguvu ya msalaba wa Bwana Yesu. Maana yake tutaongelea uweza wa msalaba wa Bwana Yesu. Kulikuwa na uwezekano kabisa Yesu akasulubiwa, lakini kwa kugongomewa chini kwa namna ile ile aliyogongomewa, mikono kule, mikono kule, mguu ikakutanishwa, akagongomewa chini. Lakini kulikuwa kuna uwezekano wangetoa adhabu ya dizaini nyingine, lakini Yesu alikuja kwa njia hii ya msalaba ambayo wanadamu walikuwa wamezoea. Walaaniwa wanakusanywa, wanagongomewa msalabani, wapigwe mawe mpaka kufa. Yesu akaja kwa njia hiyo hiyo, kwa kuwa wanadamu wengi tunasemeshwa kulingana na vitu tulivyowekeza kwenye akili zetu, na ndiyo maana ukiwekeza sana uchafu kichwani, utakuwa unauota uchafu, utakuwa unauona huo uchafu. Ukiwekeza sana mpira kichwani, ndoto zako zitakuwa za mpira kichwani, maono yako ya mpira. Ukiwekeza sana ufundi fulani, ndoto zako zitakuwa hizo hizo. Ukiwekeza sana elimu fulani kichwani kwako, ndoto zako, maono yako yatakuwa kule kule ambapo wewe unaenda. Lakini pia Mungu anapokuja kusema na wewe, atakupa mifano kulingana na mazingira unayoyapitia. Atakufundisha kulingana na mazingira unayoyapitia. Aha. Kwa maana hiyo, wakati Bwana Yesu amekuja duniani, mahali alienda kusulubiwa ni pale pale ambapo wanadamu walikuwa wanasulubiwa, kwa sababu alikuja kwa njia ya mwili wa mwanadamu. Kwa maana hiyo akapitishwa msalabani ambapo wanadamu walikuwa wanagongomewa pale, wakigongomewa pale wanasulubiwa kwa mawe mpaka wafe, kwamba ni walaaniwa. Lakini Yesu alipoona kuja kuchukulia wanadamu, alipita pale pale ambapo wanadamu wengine walikuwa wanadharaulika na kuonekana hawafai kitu. Yeye ndipo alipopenda kupita pale. Yeye ndipo aliposema nitaenda kubebea wanadamu wote laana, kwa sababu akili za wanadamu zilipokuwa zimefikia mwisho, mwanadamu mwenzao anapofanya jambo baya na chafu, mwisho wa hiyo adhabu kubwa ni pale msalabani, apigwe mawe atakufa, aning'inizwe pale, apokee mateso ya kwake. Yesu akaona ya kwamba ikiwa hizi ndizo akili za wanadamu zimefikia mwisho, niende pale nikawaonyeshe kwamba huu uzito walioubeba mimi nawabebea wote, nawabebea yote. Na ndiyo maana akatubebea laana zote na akagongomewa pale msalabani palipokuwa panaogopeka na watu wote. Yeye akaenda pale, na si kwenda tu, alipigwa mijeledi, alitemewa mate, alitembezwa uchi. Maana yake yeye alifanyiwa ukatili zaidi ya ule wa kibinadamu. Mateso yake yalikuwa makubwa zaidi ya yale ya kibinadamu. Lakini pointi yetu siku ya leo, ili kuweza kuheshimu msalaba wa Kristo, Tutafanya kitu gani sasa? Zipo pointi kadhaa tutazitazama, na pointi hizi tutakapozitazama ndipo tutakapotambua kwamba Mungu alishatafuta kutupigania tangu kale. Mungu alishakuja kwetu kwa namna hii hii ya Kristo tangu zamani, lakini hatukujua. Na ndio maana Kristo alipokuja alianzia pointi ile ile, ili tukumbuke njia zile za nyuma, tujue alikuwa na sisi tangu awali. Somo lililopita tulikuwa tumejifunza habari ya Utatu Mtakatifu, ya kwamba utatu ule mtakatifu, wale watatu, yani Baba, Neno na Roho Mtakatifu, ni watatu katika umoja, hawaachani, ni wamoja wale. Na Yesu Kristo akasema ya kwamba hakuja kwa nafsi yake, alikuja kwa nafsi ya Baba. Kama Kristo hayupo upande wa nafsi na Roho Mtakatifu, tumeshajua sio nafsi, yeye ni roho. Maana yake ni kwamba Mungu pekee ndo aliyekuwa nafsi iliyo hai, na neno la Mungu ni Yesu Kristo, na roho yake ndiyo Roho Mtakatifu. Sasa tunajua pale hakuna nafsi tatu wala hakuna miungu watatu, isipokuwa ni Mungu mmoja, lakini katika huu umoja wa Mungu akaonyesha vilivyokuwa ndani yake. Hata leo mwanadamu anaambiwa akae ndani ya Kristo, kwa sababu Kristo yupo ndani ya Mungu Baba, lakini Kristo yupo ndani ya huyo mwanadamu aliyempokea. Maana yake hata pale ni utatu. Hauwezi kusema kuna wanadamu watatu, hauwezi kusema kuna nafsi tatu, isipokuwa mwanadamu anatajwa, lakini kwa kuwa amempokea Mungu, Mungu atakaa ndani yake, Kristo atakaa ndani yake, kwa sababu Kristo ni neno la Mungu. Mwanadamu akitamka ndipo neno litende sasa, na kwa kuwa ndani yake ameubeba uungu, maana yake atatawala mazingira, ataweza kutiisha nchi. Hilo ni somo lililopita. Ni kwa nini masomo haya yameunganishwa? Ni kwa sababu tupo wakati wa Kwaresma. Wakati huu wa Pasaka ni wakati wa kukumbuka mateso ya Bwana Yesu na kuweza kurudi kwenye nafasi zetu upya. Japokuwa ni wakati ambao majaribu yanawaibukia wengi, ili ya kwamba wasahau kumtafuta Mungu kupitia majaribu yale. Lakini ndio wakati ambao majaribu yale yalipaswa yatufanye sisi, yatuamshe sisi tumgeukie Yesu Kristo kwa spidi sana. Lakini adui anayafanya kuwa magumu ili kupooza imani zetu tusahau Pasaka ni kwa sababu gani. Kumbe Pasaka ni wakati wa kutukumbuka kuvuka kwetu, kushinda kwetu, kufaulu kwetu. Na ndio maana tukawaambia watu ingekuwa vyema sana wakaifurahia Pasaka mara 100 zaidi kuliko sherehe ile ya kidunia inayofanyika mwezi wa pili, Valentine's Day, kwamba Pasaka ndiyo sherehe yenye faida sana kuliko ile sherehe, maana ile ni ya kidunia, lakini hii ni ya kimbingu. Sio muda wa ushindani, ni muda wa kuijua kweli ya Mungu, na Mungu atusaidie kweli kama vile tulivyoijua tuweze kupita mapenzi yake. Msalaba wa Kristo ulitofautishwa na misalaba mingine yote, japokuwa siku ya leo unakuta ni makanisa fulani hayo, tena mengine yanampinga Kristo kabisa. Misalaba ni mingi na watu wanaogopa kwa kuiona misalaba. Wengine ni manabii wa uongo kabisa, wamejivika misalaba na watu wanaogopa kwa sababu wana misalaba. Lakini kumbuka kwamba wakati Kristo amegongomewa pale msalabani, aligongomewa na watu wengine wawili. Kwa hiyo ilikuwa misalaba mitatu, na wale wawili walikuwa wanaitwa wahalifu, ni wezi wale. Kwa maana hiyo, mmoja akamwambia Kristo, unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akambariki pale pale. Lakini mmoja akamwambia, jiokoe kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, utuokoe na sisi. Yule akawa tayari amemdhihaki Kristo, na Kristo akampatia nafasi yake pale pale, kwamba mmoja amewekwa kulia, mbinguni wataketi pamoja, huyu mwingine amedhihaki, njia yake ni nyingine. Leo unapoona misalaba popote pale, haimaanishi kwamba uamini moja kwa moja ni msalaba wa Kristo, maana unakumbuka kulikuwa na msalaba wa mwizi pia, ulikuwepo mdhalimu huyo aliyemdhihaki Kristo. Kwa hiyo wadhalimu wanapotumia misalaba wanatumia ule msalaba wa mwizi, na ndio maana ni wadhalimu, maana yake wezi hao, wabaya hao, siku zote wanamdhihaki Kristo. Aha.
Hilo ni somo jingine tutajifunza wakati mwingine. Kwa maana hiyo, msalaba wa Kristo ulitofautishwa na mingine yote, na ndiyo maana pia ukagongomewa hati ya mashitaka, kwa kuwa amekuja kwa njia ile ambayo wanadamu walikuwa wanaihofia, ni eneo la laana, akapita pale kutubebea laana zetu zote. Basi unapojifunza haya, utaanza kwa mfano huu wa kwanza. Ni kwa nini Kristo alipokuja alianza kuzungumza namna hii? Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 11 pale, ukianza ule mstari wa 20, maandiko yanasema, ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Mstari wa 21, ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingefanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utajikuza mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwa mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Bwana Yesu alitaka kutufunulia hapa tukio hili la Sodoma, analijua vizuri, maana yake alikuwepo wakati ule. Sasa ni kwa nini tumesoma hapa, tunalinganisha habari hii ya Sodoma. Habari hii ya Sodoma, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 6, mlango wa 7 na wa 8, utaelewa vizuri kisa hichi cha Sodoma. Habari hii ya Sodoma, unaona wakati Yesu anaiongelea kwenye Mathayo 11, wakati huo Yesu alikuwa anaongea si kwa furaha bali kwa uchungu. Amewatendea watu hao miujiza sana, lakini watu hao hawajaithamini miujiza ile, hawajaamua kubadilika, hawajaamua kugeuka. Imeipata neema, maana yake imehurumiwa sana. Ni kwa nini anasema hivi? Anajua wakati ule wa Nuhu, ambapo unaona wakati ule wa Nuhu hawakuwa na muda wa kuambiwa watubu. So hapa unaona Kristo kinachomuumiza ni kwamba wamepokea miujiza lakini hawajakumbuka kutubu. Lakini hawa hawakuwa na muda wa kuambiwa tubuni. Walionywa na manabii kawaida, lakini baadaye walijisahau wakageukia miungu. Hawakulazimishwa. Mungu alichofanya, ghadhabu yake ikashuka. Waliitwa na Nuhu, tujenge safina, tujenge safina, lakini kila mtu aliendelea na machafuko na tamaa zake, wakaendelea na tamaa za miili yao, wakaachana na lile agizo la Bwana, wakibadili kila kitu kuwa utukufu wa mashetani na sio kumpelekea Mungu aliyewaumba utukufu. Leo unajifunza kwamba tupo kwenye dimbwi la neema. Sasa tuone Yesu wakati ule aliachilia mfumo wa namna gani ambao kidogo ulikuwa ufanane na huwa leo. Wale hawakuisikia sauti ya toba, lakini kuitwa na Nuhu tujenge safina ilikuwa tosha kwamba ni toba. Hawakuelewa. Na wakati ule hapakuwa na kubembelezwa kama siku ya leo. Kumbe kujenga safina ile ilikuwa ni sehemu ya toba. Maana yake wangepata neema aliyoipata Nuhu. Kwa maana hiyo, ile safina kutengenezwa iliwahifadhi kama siku ya leo. Mtu wa leo anapoyaamini matendo makuu ya Bwana Mungu wa majeshi kwa kupitia Kristo Jehova, yule mtu anapotubu, damu ya Yesu inamfunika. Anapotubia mapana yake, damu ya Yesu inawafunika. Leo unatembea kwenye safina ya design ya damu ya Yesu. Katikati ya machafuko mengi na giza hili, damu ya Yesu inatufunika. Tunatembea katikati ya dhoruba hii, giza hili, tsunami hii, maovu ya kila namna, Damu ya Yesu inatuhifadhi kama safina, tunaweza kwenda. Na ndio maana tunapaswa pia kujifunza kuziombea familia zetu zikae ndani ya safina ya damu ya Yesu. Na ndio maana maandiko yakatufundisha kupanda mbegu ya neno la Mungu ndani ya watu, kwamba ile neema iende na wao. Siku ya siku utakuta ile neema, lile neno limemea ndani yao na ile neema ikawa inatembea nao. Sasa tunachojifunza hapa ni kitu gani? Tunachojifunza mahali hapa ni jambo hili kwamba wakati ule kama Mungu alipoamua kuja kwa mwili wa mwanadamu, wakati ule agizo la kwake kuingia ndani ya Nuhu, maana yake ni Mungu ndani ya Nuhu. Kila mtu angeshiriki kujenga safina ile, maana yake ni Mungu ndani ya watu wale, maana yake wangepata neema wakati ule. Lakini walifuata tamaa za miili yao, wakaiepuka neema ya Mungu wakati ule. Sasa neema unaona inakuja kujifunua mara nyingine tena mbeleni sana kupitia Kristo alipokuja ulimwenguni. Na ndio maana Kristo alipoona watu hawatubu, neno ambalo wameimbiwa muda mrefu tangu wakati wa Yohana mpaka Kristo amekuja, ndilo ameanza nalo, ndilo hili hapa analopiga nalo kelele wakati huu kwa Tiro na Sidoni. Wamekataa kutubu, na adhabu ya Sodoma wana uwezo wa kuistahimili Sodoma, lakini hawa hawataweza kustahimili adhabu yao, kwa sababu itakuwa kali sana. Na itakuwa kali kwa nini? Sio Mungu anaiongeza, isipokuwa watu hawa wataumia sana, kulingana na kwamba wapo ndani ya neema, wana muda wa kujitetea ipasavyo, lakini wakati ule watajuta kwamba walikuwa kwenye neema wakaichezea neema. Kwa hiyo watajiumiza na kujikatakata wao wenyewe kwa kujihukumu wenyewe kwamba walikuwa kwenye neema na wakaichezea neema. Kwa maana hiyo italikuwa afadhali kwa Sodoma wakati ule kwenye mapito yale, mateso yale, kwa sababu hawataweza kukumbuka chochote ndani yao ambacho kingekuwa chema kama hichi ambacho tunacho chema siku ya leo. Adhabu yao inaweza kuwa afadhali kuliko adhabu ya watu wa siku ya leo. Sasa ni mahali ambapo tunapaswa kujifunza tukajua kwamba msalaba wa Kristo una thamani kwetu namna gani. Msalaba wa Kristo siku ya leo una thamani kubwa sana, na tunapaswa sote kuelewa kwamba una thamani kubwa sana. Mfano wa pili tunaona pale kwa Gideon na ng'ombe wa miaka 7. Gideon na ng'ombe wa miaka 7. Lakini angalia, wakati Gideon anapokea maagizo, wewe jua Mungu aliingia ndani ya Gideon, maana yake alikuwa anafanya Mungu kupitia mwanadamu. Alafu pale kwenye ng'ombe wa miaka 7 eka neno la Mungu, yaani Yesu Kristo kwa siku ya leo. Kwa nini hapa asipelekwe mwanakondoo akapelekwa ng'ombe? Maana yake pale tulikuwa tunapigana vita vya kifalme. Vita vya kifalme hivi ni madhabahu kwa madhabahu, ufalme na ufalme, kwamba inaenda kuangushwa madhabahu ya Baali ambayo wafalme wa dunia walikuwa wanainamia, ambayo watu walikuwa wameinamia madhabahu ile ya miungu, alafu ikiangushwa isimamishwe madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini sasa unajifunza kitu gani? Kwa nini ng'ombe? Kwa nini sio kondoo? Maana yake vita ya kifalme inaenda kuangushwa na mfalme. Fahali anaenda pale kuchinjwa. Maana yake Yesu amekuja kwa namna ya ufalme kuangusha ufalme, asimamishe ufalme pale. Ni kitabu cha Waamuzi 6:23 mpaka 26. Gideon anaenda kuangusha ile madhabahu, na ndiyo maana ukitaka kujua ni Mungu ndani ya mwanadamu, ndiyo maana wakati anaenda vitani ameshaangusha hii madhabahu, anaenda vitani. Mungu alianza kumpunguzia watu barabarani ili ya kwamba wasije wakajitukuza wakasema ni wao wamefanya vile.
Isipokuwa wampe Mungu utukufu. Hata yeye Gideon asije kusema ni yeye amefanya, ajue kabisa ni Mungu anapaswa kupewa utukufu. Na ndio maana Mungu alikuwa anawapunguza barabarani, wabaki wachache wa kwenda kupigana, ili utukufu umrudie yeye. Maana mwanadamu angefikiri kwamba yeye ndiye kafanya, kwa sababu zile akili za kuabudu miungu zilikuwa bado ndani yao. Kwa hiyo wangefikiri kwamba wao ndo wamefanya, au pengine wakapeleka mawazo kwa miungu waliokuwa naabudu zamani. Lakini Mungu akataa kujitwalia utukufu kwa namna hiyo, na ndiyo maana maandiko yanatuambia Gideon akapiga maelfu kama vile amepiga mtu mmoja. Maana yake uwezo huo sio uwezo wa mwanadamu, uwezo huo ni uwezo wa Mungu aliye hai. Hiyo ni pointi ya pili. Tunapaswa tuelewe thamani ya msalaba wa Kristo. Huku kote Mungu alikuwa anakuja kwa namna ya mwanadamu, alafu anajitukuza. Umeona pale alikuja kwa namna akaingia ndani ya Nuhu afanye ili aukomboe ulimwengu, lakini watu bado wakavyake. Nuhu akapambana mwenyewe, mwisho akapakizwa yeye na familia yake. Lakini hapa unaona Gideon aenda kuchaguliwa vile vile mnyonge kuliko wengine, alafu yeye ndo akajenge safina. Vile vile mnyonge kuliko wengine, yeye ndo aende kupigana vitani mwenyewe. Wakati anaitwa aligoma kwanza, kwa sababu anaujua uduni wa kwao, lakini Mungu ndo amemchagua huyo. Kwa maana hiyo, hapo unaona anguko la madhabahu ya Baali. Huyo mungu Baali ameangushwa pamoja na dini ya kwao ya kipepo hiyo imeangushwa. Kwa maana hiyo, vita hivi vya kifalme, madhabahu hii ya ufalme huu wa giza ikawa imeangushwa wakati ule na mfalme Yesu Kristo. Kwa maana hiyo unaona tokea huku Yesu alikuwa ana kiu ya kutusaidia namna kubwa. Mungu akija haji mwenyewe, akija Mungu anakuja na neno lake, na kila siku tunajifunza kwamba Kristo ni neno la Mungu. Akija Mungu anakuja na neno lake kusaidia watu, maana yake ni Kristo huyo alikuwa anakuja, lakini bado hajapewa jina lililozidi majina mengine yote ambayo siku ya leo tunamuita Kristo. Pointi ya tatu, Ibrahim na Isaka. Hapa sasa unamuona kondoo anatokeza, wakati ambapo Mungu anataka kusaidia imani za wanadamu duniani, anataka kuziinua imani za wanadamu duniani, anataka kuonyesha kwamba nataka mniamini namna gani duniani. Akaja kwa namna hii kwa kupitia Ibrahim, kwamba hivi Ibrahimu anavyofanya ndivyo ninavyotaka mfanye, kwamba kile cha thamani kwenu watu wa imani ndicho ninachotaka mnipe. Wakati huo tunakumbuka mfano Ana kumwahidi Mungu vile ndipo Mungu akambariki. Huku kote Mungu anataka utukufu urudi kwake. Maana ya Mungu kutaka tumpe haimaanishi kwamba Mungu ni maskini. Maana ya Mungu kutaka tumpe, maana yake anataka kuifundisha imani yetu, mioyo yetu imuinamie yeye, mioyo yetu imuishie yeye. Si swala la siku ya leo unakuta mtu analazimishwa kutoa sadaka, analazimishwa kumtumikia Mungu. Hapana, kumtumikia Mungu ni hiari ya mtu. Ndiyo maana wakati wa kuongoza sala ya toba anaulizwa mtu kama yupo tayari. Maana yake Mungu ametoa uhuru, na mtu akilazimishwa kumtumikia Mungu ni kana kwamba analazimishwa kumchukia Mungu. Na ndiyo maana Mungu anataka tumpende Mungu kwa mioyo yetu wenyewe, mpaka mtu aridhike kumpelekea Mungu kile kitu kilichoshika moyo wake, maana yake anampenda Mungu. Lakini mtu akilazimishwa kumtolea Mungu, maana yake akwenda kwa upendo. Na maandiko yanasema, maana Mungu hapendi watu wanung'unike. Sasa kile unachopanda ndicho utakachovuna. Sasa unatoa sadaka kwa manung'uniko, maana yake utapokea adhabu, kama vile kwa Kaini na Abili. Anatoa sadaka ambayo haijakamilika, maana yake hakutenda wema, alipokea ghadhabu ya Mungu, alipokea hasira ya Mungu, ili asikie Mungu asivyofurahi, akaipokea. Badala ya kuitubia ile hasira, matokeo yake akaigeuzia ile hasira kwa ndugu yake amuue.
Kwa maana hiyo, Mungu hatulazimishi kumtumikia, isipokuwa Mungu anataka tumtumikie, tujue wajibu wa kwetu. Alituumba tumwabudu, alituumba tumtumikie. Anapoleta uamsho ili tumrudie, maana yake anatukumbusha. Hana tabia ya kulazimisha, ana tabia ya kukumbusha kwamba nilikuumba uniabudu, unitumikie mimi. Narudia tena, na ndio maana wakati wa kuongozwa sala ya toba tuna desturi hii ya kwamba tunaulizwa kwanza, upo tayari kuokoka? Sasa watu wengi wanaichukulia hiyo kauli rahisi sana, kama watu walivyomchukulia Nuhu rahisi sana, njooni tujenge safina. Mtu anaweza kukuambia mimi bado kijana, siwezi kuokoka leo. Maana yake bado kijana, bado kuna vitu vya kidunia anataka aviabudu kwanza. Mungu anamfanya wa ziada wa baadaye. Kumbuka kwamba Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Kiona neema imekuja kwako, kubali kugeuka, kwa sababu Mungu halazimishi. Lakini kumbuka ya kwamba tumewekewa njia mbili mbele yetu, na njia hiyo moja tumeambiwa ni ya mema na nyingine ya mabaya, lakini tuchague lililo jema, tusichague baya. Watu wengi wanapenda kusema mimi naishi maisha yangu, kwa sababu kila mtu ataponywa kwa imani yake. Neno hilo wamesahau kulifikiria mara mbili. Unaponywa kwa imani yako ndio maana hata anayeabudu mti anaweza kupona kwa sababu anaamini. Amehamisha imani yake, ameipeleka kwenye mti. Lakini kumbuka, Mungu, ukifanya hivyo Mungu anaona sanamu. Kwa maana hiyo, ili Mungu asione sanamu, imani yako peleka kwake. Na ndio maana mzee Ibrahim yeye alipoambiwa juu ya mtoto alitambua tu Mungu ndiye kanipa, ngoja nikamtoe sadaka. Lakini matokeo yake akakutana na kondoo, mtoto wake akanusurika. Mungu akaona upendo. Maana yake Mungu alitaka kutuonyesha sisi anavyotaka tumwamini, tumpende, tumthamini kuliko vile alivyotubariki navyo. Leo dunia inathamini vile ambavyo wamebarikiwa na Mungu, vimeumbwa na Mungu. Dunia inaacha kumthamini Mungu aliye hai. Vilio vya waumini wengi sasa hivi makanisani wamekutanishwa na watu ambao wanathamini vile ambavyo watu wamevibeba vya kidunia na sio vile ambavyo Mungu anataka vibebwe, yani roho za watakatifu wa Mungu. Kwa maana hiyo unakuta sasa badala ya mtu kuithamini roho ya mtu huyu itoke gizani, anatangulia kuthamini vitu vya yule mtu ambavyo ni vitu viharibikavyo. Anasahau kuithamini ile roho. Atakuwa na ujanja mwingi sana ili amjue yule mtu kiundani, mwisho avipate vitu vyake, yeye aishi kifahari, lakini wale wengine, familia za watu ziishi kwenye maisha ya ajabu. Wanadamu wamegeukia miungu, waganga, na ndio maana unaona sasa kwa Gideon Mungu akaamua kupambana na miungu hii. Kwa maana hiyo hapa unaona sasa Mungu amekuja kwa mfano huo wote, anakuja kwa njia ya mwanadamu Ibrahim, alafu kwa neno lake anataka kujidhihirisha kwamba yeye ndiye aliyeachilia neno kwamba kwenye viuno vyako atazaliwa mtoto mwanamume. Maana yake Isaka ni neno la Mungu. Kwa neno la Mungu Isaka akatokea. Na hapo unaona sasa Isaka anatokea, Mungu anamtaka Isaka. Sasa Mungu akataka kutuonyesha nafasi yake kutupigania kiimani hapa. Yeye kwa nafasi ya Ibrahim, baba wa imani mpaka leo tunajua maandiko yanamuita hivyo, lakini akataka kumwonyesha neno lake Yesu Kristo mwana huyu kupitia Isaka. Na ndio maana tunapaswa kuelewa thamani ya msalaba mpaka Kristo akaja akagongomewa pale msalabani. Maana yake kuna nguvu ilitumika mara zaidi ya ile ya mwanzo iliyokuwa inatumika. Maana yake Mungu alitumia msisitizo zaidi wa kupambana na Ibilisi kutupigania sisi. Tusipoelewa tukawa tunachukulia ni jambo la kawaida na kuikumbuka thamani ya msalaba wa Kristo ndani yetu, tukawa tunamwabudu Kristo katika roho na kweli, ndani yetu tukawa tunamwamini Kristo katika roho na kweli. Sio ile design ya kwamba ni mwizi anaulizwa unampenda Yesu, anasema ndio, na ni mchawi mpende Mungu, anasema nampenda, kwa kuwa anajua tu Mungu anastahili kupendwa, lakini matendo yanamtoa nje kabisa ya mstari wa Mungu aliye hai, nje kabisa ya mstari wa Kristo Jehova. Tukumbuke kwamba ni muda wa kukumbuka tunaposherehekea Pasaka, ni muda wa kukumbuka Mungu aliamua kututhamini namna gani, akaamua kumleta Kristo msalabani, ama neno lake yeye mwenyewe aje aingie ndani ya mwili wa mwanadamu. Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme adhihakiwe na wanadamu waliowaumba. Sio kitu kizuri. Mzazi akidhihakiwa na mtoto aliyemzaa anakasirika. Mungu ni zaidi, kwa sababu mzazi hajui kupenda ipasavyo. Mungu anajua kupenda ipasavyo. Asante sana. Mfano wa nne utauona pale kile kitabu cha Kutoka 7:8 mpaka 12. Fimbo ya Musa. Fimbo ya Musa. Uwezo wa msalaba wa Bwana Yesu. Uwezo wa msalaba wa Bwana Yesu. Akagongomewa hati za mashitaka. Maana yake alituchukulia maovu yale, alituchukulia laana zile, alitubebea mizigo ile, alimnyang'anya shetani mamlaka, alitunyang'anya ile mizigo ya adui tuliyokuwa tumebebeshwa, zile laana, vile vifungo tulivyokuwa tumebebeshwa. Na ndio maana ukisoma hapa kitabu cha Kutoka 7:8 mpaka 12 unajifunza kwamba wakati Farao amewaita wajuzi wa kwake, wasomi wenye hekima wa kwake, hekima za kidunia, waje washindane na Musa, ndipo Musa akaangusha fimbo chini ikawa nyoka, na wao wakaangusha za kwao, lakini fimbo ya Musa ikameza nyoka wote wa kichaka. Maana yake nguvu ya msalaba wa Kristo, msalaba wa Bwana Yesu una uwezo wa kutusaidia kubeba laana za kila namna, mizigo ya kila namna, ambayo hiyo sasa ilikuwa imetulemea. Matumaini yanayoishia hapa duniani, matumaini yanayoharibika, msalaba wa Kristo unameza na kutupa tumaini jipya. Yesu alitusaidia kuchukua laana hizo zote,